Kwa kila harfu 10 ulisoma msahafu mara 10 kila Ramadhani, zote zote hizi, wallahi wewe utakuwa wafanyia wanadamu kama hukujua kuishi vizuri. Na ukitaka kulifahamu hili, soma hadithi ya Mtume ya muflis, umjue muflis ni nani. Muflis ni mtu gani kesho mbele ya Mwenyezi Mungu? Si mtu hana ibada bwana, ni mtu atakwenda siku ya Kiyama ana kila aina ya matendo mema, mpaka mema yake kama majabali, milima, lakini tatizo lake lilikuwa moja, maskini, ni wale waliotaka kumwabudu Mungu kwa hisani ya wanadamu, kwamba mimi Mungu wangu ananitosha, lakini ukija kumleta kumfundisha hafai hakufaa kwake, kwa watoto wake, hakufaa kwenye biashara, mwizi, mrongo, hana uaminifu, haki.
Huyu Yesu anataka katika kufanya hii ishara awafungue macho.
Sasa siku ya Kiyama watu watakuja wote haki zao.
Ishara hizi kazi yao ni kukufungua macho.
Sasa utawalipa nini watu kwa milioni? Kule yako listi, kule ni tayari ile shaitani.
Ndio wanapokuja kule wanawaambia, "E Bwana, ulifikaje hapa?"
Kwa hiyo Yesu anamuuliza, vipi, mbona na watu motoni kuswali taarabi kesho moto, lakini mtume wako Yesu au huyu wewe ukiangaliwa ni kopi ya mtume, suna zote, lakini hukuishi kwa sababu ukafanyia bilioni.
Anawaambia, nyinyi hamjanitafuta kwa sababu nzuri, mmenitafuta kwa sababu mlikula mkashiba. Tafuta ile chakula ambayo haitaharibika. Fanya kazi kwa hiyo chakula, msifanye chakula kazi kwa chakula ambayo itaharibika.
Ndio maanake wewe mbele ya Mungu milioni wajua, lakini huna haki za wanadamu, umeishi na watu vizuri, kuliko kuwa umejawa na thawabu, lakini hukuishi na watu kwa hofu na masikio yake mtu huyu ni jahannam.
Wanamuuliza, basi hii kazi ambayo unatuambia tufanye ni gani?
Haya ndio maneno yake. Unajua Kiswahili maneno. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira.
Hii kazi ni gani?
Allahumma ighfir limayyitina, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa له وارحمه جميعا الموتى المسلمين، وارحم موتى المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين.
Wengine wakiona hapo wanasimama hapo, wanasema tumeambiwa tufanye kazi, tumeambiwa tufanye jambo ili tupate uzima wa milele.
صلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه كثيرا كثيرا.
Ndio wakauliza, basi hii kazi ni gani?
السلام عليكم.
Wengine wako hapo wanaweza kuwa wakifikiria kazi ni ufanye hivi bora zaidi, fanya hivi bora zaidi, eh?
Hakuna maneno tena, bali
Ukuwe mkaribu zaidi, uhubiri injili zaidi.
tunatoa nasaha ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kamwe hawezi kuswalia salatu janaza ahakikishe kwa kwamba yule atakayeswalia hana deni, na alitaka ahakikishe kumswalia.
Hiyo ndio kazi ambayo anasema? La hasha, anasema kazi ni hii. Hii ndio kazi. Kazi ni nini? Kazi ni nini? Waliosiokuwa na Biblia, kazi ni nini? Mwamini.
Sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah,
Mwamini aliyemtuma na aliyetumwa na Mungu.
mimi nitaimswalia mtu huyo,
Kazi ni hiyo.
lakini
Kazi ni yule aliyetumwa na Mungu.
ikiwa mtu deni,
Fanyeni nini? Mwamini
ikiwa hutomlipa yule aliyoko kaburini
huyu Yesu. Imeandikwa kwamba yeye ni chapa chapa kabisa ya Mungu, mng'ao wa utukufu wake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam sio akamwambia kisha fala tusallia, akamwambia nenda kamzike.
Hauioni katika kazi zake, hauioni katika maneno yake.
Kwa hivi mimi
Tunaandikiwa ya kwamba ule the richness, wingi wa ile mali ya Mungu, spiritual riches.
moyo wangu katika kundi lake na inuki kubwa au
Mungu ametupa yote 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 katika nani?
yake wa kwanza
Katika Yesu. Kama kwamba Paulo anatuandikia yule aliyempokea Yesu, hakuna chochote kinachoweza kukutenganisha wewe na Mungu.
kusudiwa na mtoto ndugu yake, yani huyu wa aliofa mtoto wake wa kwanza kufa alikuwa dhamana Muhammad mwana wa Mtume maiti, wa pili ilikuwa dhamana Ali, watatu alikuwa dhamana
Hakuna. Kama Mungu amepeana ile kitu ambacho ni thamani kubwa sana kwake, hakuna kitu kilicho na thamani kwa Mungu kuliko huyu mwana wake wa pekee aliyekuwa na yeye tangu milele, na amemtoa kwa hiari yake, amemtoa kwa ajili yako.
nne ilikuwa dhamana Abdullah walladhi wa tano ilikuwa dhamana yao zao, au dhamana huyu wao wa mtu huyu
Sasa atakunyima nini? Amesema hata mbinguni, hata jehanamu, hata kifo, hata nini, hakuna kitu kinachokuwa na uwezo cha kukutenganisha katika wewe na Mungu. Kama yule aliyewaunganisha ni damu ya Yesu.
na ikiwa mtoto watu nalitafuteni Sheikh Abdi ameeleza sana.
Unaamini hayo? Mwamini, hiyo ndio kazi.
Sheikh Abdi sema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Salman Al-Farisi na Ahlul Bayt.
Anakuja anasema, lazima nimekuja kwa sababu ya wale ambao wamepotea, nitabeba dhambi zao. Mwamini.
Iko ndani katika faidhi hii,
Nimekuja kufungua vipofu macho, wewe ni kipofu, mwamini.
iko ndani katika Kwa nini mtafuteni Sheikh Abdi? Tunaeleza
Nimekuja kufanya viwete watembee, wewe ni kiwete, mwamini.
Sababu
Wale walio na giza rohoni mwao, hawana nuru yoyote, hakuna mwangaza, wamepotea katika dhambi, nimekuja kuokoa. Kazi yako ni nini? Mwamini leo.
Anasema damu yangu imetosha, damu yangu itabeba. Akikufa kule anasema nini? Yamekwisha. Hakuna ghadhabu sasa kwa wale walio katika Yesu. Mwamini. Hiyo ndio kazi. Hiyo ndio kazi leo. Mwamini. Anakuambia damu yangu imekuosha. Mwamini. Hiyo ndio kazi. Ukiamka asubuhi na ugundue kwamba shetani anakuambia wewe ushapotea, unamlilia Mungu, Baba nifungulie nione damu ya Yesu, nimwamini. Hiyo ndio kazi. Shetani anakuambia hizi tamaa wewe vile zimekushika hivi, hakuna kushinda, unashinda. Unakumbuka Yesu anakuambia katika kufa kwangu nimekupa hata nguvu ya kushinda hizo tamaa zako. Mwamini. Kazi yako leo ni kumwamini. Anakuambia wewe, ile kama nimeanzisha kazi rohoni mwako, kama nimeanzisha kazi rohoni mwako, tambua kwamba nitafanya nini? Nitaimaliza. Unakumbuka umeanguka jana, unamlilia Mungu, unasema Mungu Baba, usiwache nianguke. Umesema kwamba kama umeanzisha kazi, na hakika nimeona kwamba umeanzisha kazi rohoni mwangu. Mungu Baba, imalize. Mwamini. Believe him today. Amesema mimi sifanyi kazi nusunusu. Mwamini. Usidhani atafanya exception for you. Ataanza kazi kwako aiache nusunusu, aseme kazi zote nitaanzisha, nitamaliza except ya Joseph. Ya Joseph nitaacha nusunusu kwa sababu msa amenibo sana. Kama ameanza ataimaliza. Mwamini. Hata shetani akupe sauti gani, mlilie, umwambie Bwana, nimekukosea tena, ni mimi tena nimerudi hapa, nimekosa tena. Mungu Baba, Mungu Baba, nitashindwa na hii dhambi muda upi? Nitashindwa na hii tamaa muda upi? Umesema ukianzisha kazi lazima utaimaliza, na umesema kwamba hakuna yule muongo, hakuna yule mzinzi atakuja kusimama mbele yako, na mimi bado najitambua kama niko hivyo. Tafadhali Baba, maliza hiyo kazi yako leo, imalize sasa hivi, nitambue kwamba mimi ni mtakatifu mbele yako. Fanya kazi yako Bwana, mwamini, mwamini. Hiyo ndio kazi. Amekuamrisha, nenda kahubiri Injili, wale wote ambao ni wangu wataokoka. Unasema Bwana, hawa watu wananitusi. Unasema Bwana, hawa watu wanasema ninawahubiria ujinga. Hawa watu wanasema kwamba Biblia ni uongo. Hawa watu wananikejeli asubuhi hadi jioni. Nakwambia umwamini. Amesema nenda kahubiri Injili. Kazi yangu mimi nitafanya. Mwamini. Usiwe na mtoto mdogo na umfunzi kuhusu Yesu. Usiwe na ndugu yako aliyepotea na usimwambie neno kuhusu Yesu. Na kama Yesu unatambua ameshaanza kufanya kazi moyoni mwako, na unatambua kwamba yu hai na kwamba yeye ni Bwana wa mabwana, tell him about Jesus and believe Jesus Christ will do what he has said he will do. Oh, Mungu Baba, nimekuwa nikimhubiria, imepita miaka 5 lakini sioni chochote. Mwamini. Hiyo ndio kazi. Maisha ya Ukristo ni maisha ya imani. Ni maisha ya ukitembea ukizidi kuamini.
You never stop believing. We never stop believing. Hivyo wakamuuliza, utafanya ishara gani ya muujiza ili tuione tukuamini? Utafanya nini? Baba zetu walikula mana jangwani kama ilivyoandikwa, aliwapa mikate kutoka mbinguni ili wale. Huyu Yesu wanajaribu sasa wakati wamesikia mambo ambayo wanafaa kufanya, wanajaribu kudunisha. Hawa kumbuka, ndio walikuwa wanataka kumfanya mfalme. Sasa wanauliza nini? Wanasema utafanya nini ndio tukuamini? Musa alitufanyia kitu. Wanajaribu kukompea muujiza wa Yesu na muujiza wa Musa. Wanatumia muujiza wa Musa ili kudunisha muujiza wa Yesu. Wanasema hii mana ya Musa tulilishwa miaka ngapi? 40. Huyu ametulisha tu mara moja. Kwa hivyo utafanya nini? Musa alitupa mana kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Wewe umetupea tu chakula cha dunia, cha duniani, samaki na mikate. Kwa hivyo bado haujatufanyia ishara kuu ili tufike kiasi cha kukuamini vile unavyosema. Tunatambua kwamba wewe una nguvu za Mungu, lakini bado hatuwezi kukuamini vile unasema tunafaa kukuamini. Wanatumia muujiza wa Musa ili kudunisha hii ya Yesu. Yesu anawakumbusha, anawafungua akili, anawaambia my friend, mnadhani ni Musa aliwapea hiyo mkate? Mnadhani ni Musa aliwapea mkate mkiwa kule jangwani? Mnadhani ni Musa aliwapea ile maji ilitoka kwa mawe? Unadhani ni Musa alituma wale ndege ili mle? Musa akiwaamrisha mvuke bahari, mnadhani ni Musa alifungua ile bahari? Musa akiamrisha malaika aje auwe wote wana wote wa Wanaisraeli wa Misri, ni Musa aliwaua? Zile mashida zilipokuja Misri, mnadhani ni Musa alifanya hiyo kazi? Lile wingu lililokuwa linatembea na nyinyi kule katika jangwa, linawaongoza pale mnapokwenda, ni Musa alikuwa katika hilo wingu? Ni Musa alikuwa katika ule moto? Ni Musa ambaye alisimama kule Sinai, kwa sababu ni Musa aliwaletea zile tablet ambazo zina amri 10, 10 commandments, na mkasikia sauti kwamba wow, thou shall not kill. Ni Musa aliongea hadi mkasema hatutaki kusikia hiyo sauti tena, inatutia hofu. Musa aliposhuka kutoka mlima na uso wake unang'aa, unang'aa na utukufu wa Mungu hadi hawezi mwangalia Musa, hawezi mwangalia hadi ikabidi Musa afanye nini? Avae taji ndio wasione. Waliona mng'ao wa Mungu katika sura ya Musa, wakaogopa, wakatiwa na hofu, wakashindwa kumwangalia Musa. Ni Musa alifanya hivyo. Huu ulikuwa utukufu wa Musa. Anawaambia msikue mazuzu. Si Musa aliwapa hicho chakula. Ni nani? Ni nani? Ni Mungu.
Musa ametumika kama chombo, lakini zile vitu ambazo Musa anafanya zinafaa kukuonyesha kwamba hakuna kitu Musa amefanya hapo. Hakuna kitu hata moja Musa amefanya hapo. Msikue mazuzu, msikue wajinga please. Musa ndio ni Bwana Mungu aliwapa hiyo mana. Yule yule sasa nawaambia, yule yule ambaye aliwapa hiyo mana na ikawalisha miaka 40, mkasema aliwapea wana mana jangwani, huyo huyo ndio amewapa mkate wa uzima kutoka mbinguni. Huyo huyo Mwenyezi Mungu ameinuka juu ya kila kitu, lifted high, anasifiwa na makerubi na maserafi. Huyo huyo ndio amewapa mkate wa uzima. Yule aliyewaongoza jangwani, yule aliyewapa maji, yule aliyewapa amri 10, huyo huyo ndio amewapa mkate wa uzima. Huyo huyo akawasema, basi tupeni hiyo mkate, basi tupe hiyo mkate. Akawaambia nini? Huo mkate ni nani? Huo mkate ni nani? Huo mkate ni nani? Ni yeye. Huo mkate ni mimi.
Bread.
Uko na njaa leo, nikule mimi. Hauna nguvu, unahitaji nguvu yoyote leo, nikule mimi. Umechoka, unahitaji kukua refresh, eat me. Mimi ndio chakula mimi. Na akawaambia, nimewaambia na hamfanyi nini? Hamniamini. Nimewatendea miujiza na hamfanyi nini? Hamniamini. Lakini ukweli ndio huo. Hiyo maana ilikuwa kila siku unaicollect fresh every day. The same way hizi neema za Bwana Yesu Kristo ni fresh kila siku. Kila siku. Kila siku, maana haungeiacha ila ifike hadi hiyo siku ifuatayo. Hata wewe uliye katika Yesu hauwezi survive na neema za jana. Kila siku unahitaji neema. Kila siku lazima umusikie, kila siku lazima umuombe, kila siku lazima umlilie, kila siku lazima umwamini. Neema kila siku fresh. Na neema hii ambayo alimwaga, maana ilikuwa kama kwamba yule ambaye alikuwa anaokota mingi, ikifika jioni hakuwa na mingi sana. Na yule ambaye alikuwa anaokota kidogo, ikifika jioni hakuwa na hakuwa kidogo sana, hawezi shiba. Hivyo hivyo neema katika Kristo itakutosha hadi mwisho. Usiseme, oh, ndugu yangu amepata neema mingi sana. Haitampeleka mbali sana kuliko itakupeleka wewe. Si wote walipaka damu katika milango yao. Kuna yule ambaye ilikuja ikasemekana huyu alipaka na brush na huyu alipaka na gunia. Huyu wa gunia mimi naona mwenye alipaka na gunia ifanya hapa. Neema ni katika hiyo damu. Yeyote aliyetakaswa na hii damu ya Yesu hakuguswa na kifo. Yeyote aliguswa aliyepaka hii damu katika mioyo wake, katika roho yake, hakuguswa na malaika. Usiseme, oh, huyu alipaka na imani ndogo, ako kule ndani anatetemeka. Na mwingine ako kule ndani anasema, nyinyi watu msitetemeke. Si Musa alisema tupake na tutulie. Malaika anaweza kuja hapo aseme, hapana, huyu naona huyu haamini hii damu, acha tumuue. Alifanya hivyo? La hasha. Kama damu iko hii iko, kama huyu Yesu amejionyesha katika roho yako, hiyo neema kidogo ambayo uko nayo inatosha.
Ndugu yangu naona amepata neema nyingi, amepata neema hadi anaongea katika in tongues, anafanya miujiza. Mimi siko kama yeye. Hiyo neema ulio nayo ambayo imekuokoa inatosha. Nyote mtamuona Mungu Baba hiyo siku. Huyu Yesu, dunia wanasikia kuhusu msalaba na wanasikia ni ujinga. Hawashangai kwamba nani huyu anajaribu kufanya mambo yake makuu kupitia msalaba. Binadamu anaweza fanya kazi kupitia msalaba kweli? Tayari ukiona kwamba kuna mtu anafanya kazi kupitia msalaba, kazi kuu, nani anaweza kufanya hiyo pekee? Binadamu anaweza? Hawezi. Ni Mwenyezi Mungu pekee. Mungu pekee ndiye anaweza kufanya kazi kutumia chombo cha mateso, kutumia chombo cha aibu, kwa sababu kimeandikwa kwamba kifo hakingemweza. Kifo kilishindwa kumshika. Kifo kimekuja kwa sababu ya laana, na huyu amebarikiwa milele. Kitamshika aje? Kifo kimewekwa kule ili kuwa kama mwisho wa maisha, na huyu ana maisha ndani yake. Yeye ni mkate wa uzima, itammeza aje? Kifo ni laana, huyu amebarikiwa, anaitwa Mungu aliyebarikiwa milele na milele, amina. Kitabaki na yeye vipi? Hakingemmeza. Kifo kimemeza maisha, laana imemeza baraka, na baraka imeshinda. Amepasua the chains of death. Amepasua sasa kule kuzimu. Hata kifo sasa kinapofanya kazi yake kinaangalia kule juu, kule juu, kule juu kabisa katika shimo hilo la milele, na linaona kwamba kuna shimo pale, na hilo shimo ndio linazidi. Utukufu wa mwana unaenda ukimeza kifo. Kifo kimetambua kwamba huo utukufu wa mwana utafanya nini? Utaumeza. The glory of Jesus Christ is going to swallow death. Kifo kimeona kwamba kishakufa. Hakingeweza kumuweza alipokuwa kule, na hakiwezi kumuweza hata sasa alivyoketi kule kuume kwa Baba. Huyu Yesu kupitia msalaba wake amekuwa kwetu ukombozi, amekuwa kwetu njia ya ukuu wa watakatifu, amekuwa kwetu hekima. Wakati kwa dunia wanaiona kama ushenzi, wakati wanaiona kama upumbavu, sisi tunaona ukombozi, tunaona nguvu za Mungu, tunaona kipawa cha Mungu. Na Roho Mtakatifu anashuhudia mioyoni mwetu kwamba ni ukweli tumekuwa wana wa Mungu kupitia huo msalaba. Anashuhudia, anashuhudia pale. Una huu ushuhuda ndani yako leo? Kama hauna, nakwambia geuza uso wako kutoka mambo ya kidunia, geuza uso wako kutoka upumbavu wako, angalia msalaba leo, mtazame Yesu leo, mwamini. Wachana na njia zako za kifo, wachana na njia zako potovu. Mwamini Yesu aliyekufa kwa sababu ya hizo njia zako potovu. Mwamini Yesu aliyekufa kwa ajili yako.
Angalia kazi alizofanya, zimeze, zichukue, kula huo mkate wa uzima. Kazi yako ni kumwamini. Kazi yako ni kuamini kwamba amefanya kazi aliyosema amekuja kufanya, na alivyosema hiyo kazi imekwisha na imekwisha. Accept me Lord, kwa sababu ya yale Yesu amefanya. Nikubali yeye Mungu kwa sababu ya Yesu. Nioshe yeye Mungu kwa sababu ya Yesu. Nitakase yeye Mungu kwa sababu ya nani? Sababu ya Yesu. Amen. Mwamini Yesu leo. Mkubali Yesu leo. Yeyote ambaye anaamini na atabatizwa ameokoka. Ambaye hajaamini ashakwisha fanya nini? Ashakwisha nini? Ashakwisha potea. Tusimame na tuombe. Hakuna.